My name is Moritz Köhler. I'm a German national. I'm since 50 years in the Middle East. I spent the first 27 years in Saudi Arabia and the last 23 years in the Emirates. And we are one of the very few companies with a partnership of the government. So we are semi-government. The government of Ras Al Khaimah is our local partner. We are designing and building crushing plants, crushing and screening plants and conveyor systems. And the latest project was ship loader. We did a ship loader with a capacity of 4,000 tons an hour. And yes, we can do almost all projects for the mining.
Kwa majina naitwa Nasra Hassan, ni Mtanzania ambaye nafanya kazi na Pure Mining Group of Companies. Hii kampuni inadili na mambo ya planting kwenye migodi ambapo mashine zinatengenezwa Dubai. Zikishatengenezwa Dubai, zinaletwa huku Tanzania kwa mtu ambaye atakuwa ameweka oda, ambapo kampuni yetu ina zaidi ya wafanyakazi 150. Pia kampuni inatengeneza pia ship loaded, ambayo kwa kusema kwa Kiswahili ship loaded ni zile za kubeba mizigo. Pia kampuni inatengeneza kwa huku Tanzania tunaita magarasha, yale ya kusaga mawe ya kwenye migodi ili kupata dhahabu. Pia ina mashine ambazo zinachuja mchanga, sijui in Swahili zinaitwaje. Pia kampuni yetu imefanya kazi kwa hapa Tanzania, imefanya kazi na Kinof ambao ndo kampuni famous sana ambayo imefanya nao kazi, ndo tuna experience nayo, ambayo ina deal na manufacturing of gypsum. Lakini hatuna experience na Tanzania kuhusu masuala ya uchimbaji wa madini. Kwa kutokana na hii event, we believe kwamba tutapata wateja ambao tutafanya nao kazi kwenye uchimbaji wa madini ili tuweze kuinvest, na pia tuna plani ya kufungua kampuni Afrika, Mungu akijalia. Machache tu hayo, na kampuni yetu inapatikana Dubai, ndo headquarter ilipo ya kampuni yetu.